Mtihani tuliokuwa nao, tunataka jambo leo leo limeanza. Darwish, najua umekuja kunichukua, na leo leo lifanikiwe. Mtihani tuliokuwa nao sisi watu wa kisasa, yaani kwa mfano mimi mtu wa kielimu elimu, unapenda leo leo uingie darasani na ukitoka leo leo uitwe shehe. Uko nawe kwenye mtandao, kwenye YouTube unatoa mawaidha. Huyu sikasilimu jana huyu. Ndio vurugu unazoziona kule. Hatujipi siku sita, hatujipi siku sita. Mtu kasoma miaka yake 7 anatupeleka mbio, naye kiongozi wetu. Tena huku kwenye dini tu, huko kwenye dini huku, lakini kule kwingine kidogo kuna afadhali afadhali. Hebu tuanze kupiga hesabu. Hivi mtu anasoma kindergarten au ile chini inaitwaje? Nursery school, anasoma miaka mingapi? Miaka kuna KG nini si inaitwa? KG1, KG2 na KG, miaka mingapi hiyo? Mitatu. Hivi mtu akipiga miaka mitatu ile unaweza kumkabidhi ofisi? Kesha soma huko, eh? Haya, anakwenda primary miaka mingapi? 7, na ile mitatu 10. Hivi mtu akimaliza miaka 10 unaweza kumkabidhi ofisi? Jamani kweli? Alafu anakwenda sekondari miaka mingapi? 4, na ile 10 tayari huyo tunaweza kumkabidhi ofisi? Ammuamini bado. Kisha na ile miwili 5 6, jumla ngapi? 10 na kisha kuwa tayari mwajiriwa. Kisha anakwenda chuo miaka mingapi? 3 au 5, inategemea kozi. Kama udaktari miaka ana degree yake. Mnamwamini bado?